Bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Kumbe kuna utajiri, kumbe kuna hazina isiyo ya kawaida ndani yetu. Sema kuna hazina isiyo ya kawaida, isiyo ya kawaida ndani yetu. Kuna utajiri usio wa kawaida ndani yetu. Haya siyo maisha yangu, haya siyo maisha yangu, hii siyo kesho yangu. Kesho yangu ni kubwa kuliko leo yangu. Kesho yangu ni kubwa kuliko leo yangu. Maana imani, maana imani hata imani, nguvu hata nguvu. Sema amina, sema amina, sema amina. Sasa ndivyo ambavyo unatakiwa mara nyingi uwe unajitazama hivyo, ya kwamba ndani yangu kuna utajiri usio wa kawaida ambao yamkini hata ndugu zangu hawajawahi kujua, ambao hata mimi mwenyewe sijawahi kujua. Wewe aminiki tu hivyo kwamba nina utajiri, kuna hazina isiyo ya kawaida ndani yangu, kuna hazina isiyo ya kawaida ndani yangu. Na ndio maana unatakiwa uwe mwangalifu sana, kwa sababu adui anatumia njia nyingi kuua vitu vya namna kama hii, kuua mafundisho ya namna kama hii, kuua imani za namna kama hii. Tushangaa mtu anakusemesha wewe sijui nini na nani, wewe ni maskini, wewe hautakuja kubadilika, wewe hautakuja kufanya nini. Kataa. Paulo anamwambia Timotheo, mtu awe yoyote asiudharau ujana wako, asiudharau nini, asiseme wewe hauna. Mtu awe yoyote asiudharau ujana wako, asidharau leo yako. Imani huja kwa kusikia. Watu wengi wamesikia vitu vibaya. Watu wengi wamekaa na watu wanaoongea manyonge, wakajikuta nao wamepokea imani ya kuwa wanyonge. Narudia tena, watu wengi wamekaa na watu wanyonge, wamepokea imani ya kuwa wanyonge, wakajiona nao ni wanyonge. Maana Biblia inasema hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Umekaa na watu wanyonge, wamekutazamisha unyonge, wamekuambia we ni mnyonge, na wewe ukajiona na wewe ni mnyonge, ukashangaa unaanza kuishia unyonge. Kila siku zinaposogea mbele unazidi kuwa mnyonge, kila tarehe zinapozidi kusogea mbele unakuwa mnyonge. Miaka inabadilika, inaongezeka, wewe hakuna hata kimoja kinachoongezeka kwenye maisha yako. Kazi yako tu ni kusherehekea mwaka mpya kila siku. Mwaka 2022 imekuja 2023, wewe uko vile vile tu. Kwa nini? Kwa sababu ya mitazamo uliyotazamishwa ya unyonge. Wewe sio mnyonge, wewe sio mtu wa kawaida. Kama hakuna anayekuambiaga wewe sio mtu wa kawaida, naanza mimi katika jina la Yesu. Na wewe unajua kabisa kuna mambo ambayo hayawezekani. Wamoabu ilibidi wamuite nani? Wamuite Balaam awanenee maneno ambayo wanajua kabisa akiwanenea yatatokea. Na mimi nakunenea maneno haya ya kwamba haijalishi kama kuna maneno yalipita kwako wakakutazamisha kuwa ni mtu wewe wa kawaida, na mimi nakutamkia kwamba wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Anza kujiona wewe sio wa kawaida. Anza kujiona wewe ni mtu mkubwa. Sasa haijalishi wanakuona wewe ni mdogo, haijalishi wanakuona wewe ni mwembamba, haijalishi wanakuchukulieje, wewe anza kujichukulia vile ambavyo mbingu zinakutazamisha. Kataa ropo shakata. Kataa kutazamishwa vile ambavyo ukoo wako umekutazamisha. Kataa kutazamishwa vile ambavyo ukoo wako umekutazama. Kataa kujitazama vile ambavyo jamii yako imekutazama. Yamkini wengine waliona kabisa wewe utakuja kumiliki gari kwa miguu yako hiyo iliyokaa kushoto kushoto. Wakaona kabisa wewe hautakuja kumiliki vitu vikubwa, na wakawa wanarudia rudia, na wewe uwe unarudia rudia. Mtu anaporudia rudia kutamka mabaya, na wewe rudia rudia kujitamkia yaliyo mema. Usipojikubali wewe, hakuna atakaye kukubali. Ndio maana Paulo akamwambia Timotheo, mtu yoyote asiudharau ujana wako. Anaposema ujana anamaanisha nini? Anaposema ujana anamaanisha nini? Anamaanisha vision.
Katika ujana ni sehemu ambako maono yanaanzia. Anaposema mtu yoyote asiudharau ujana wako, maana asidharau maono yako madogo. Mtu asidharau maono yako madogo. Kama anakutazamisha kwamba unaonekana wewe una maono madogo, mwambie Ayubu 8:7 inasema, ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo, je, usingeongezeka sana? Mwambie mimi kila siku ni mtu wa mabadiliko, kila siku mimi naongezeka, kila siku nabadilika. Sasa usianze kusema mbona nimemwambia mimi nabadilika, mbona niko vile vile. Ukisema uko vile vile kwa sababu ndivyo unavyoona uko vile vile. Sio kama unanielewa. Wewe ukiona uko vile vile ni kwa sababu umeoneshwa kuwa uko vile vile. But kila siku tunabadilika. Si unanielewa? Tunabadilikaje? Tunabadilika kwa kusikia. Mwanamke yule alikuwa analitazama lile tunda, hakuwahi kuligusa, lakini alipoonana na nyoka, nyoka akaanza kumtongoza kwa maneno ya kipumbavu, akaanza kushangaa na aliendea lile tunda. Kadri unavyozidi kusikia mafundisho haya ndivyo ambavyo unazidi kuvutwa kwenye baraka zako. Mtu asikwambie hauongezeki, mtu asikwambie kuna mambo hayabadiliki. Nikwambie kuna mambo yanabadilika, maana hili neno linapigana na maneno uliyoyasikia yaliyokaa kwenye ufahamu wako. Hayo maneno mengine yanabadilika. Kuna jambo linazalika, kuna jambo linazaliwa. Yako mambo yanazaliwa, hata kama huoni yanazaliwa, lakini yanazaliwa. Wewe amini tu kwa jina la Yesu. Wewe amini tu. Wewe amini tu, kuna mambo yanazaliwa. Nabii wa kwanza wa maisha ya mtu ni yeye mwenyewe. Nabii wa kwanza wa maisha ya mtu ni wewe mwenyewe. Prophets, when they come to prophesy unto you, mara nyingi wanachokifanya ni kufanya confirmation. Kwa nini nasema confirmation? Wewe ndio unayejijua. Wewe, okay, namaanisha hivi. Kuna vitu ambavyo Mungu anakuwa ameanza kuongea na wewe. Kwa unakuta yamkini kuna maeneo hukuyaelewa. When prophet anapokuja anafanya confirmation. Kwa sababu tuna roho ya Yesu ya unabii. Biblia imezungumza nadhani kwenye Ufunuo kama sio kwenye Waebrania. Tuna roho ya unabii. Mtu aliyempokea Kristo ana roho ya unabii. Kwa lugha nyingine naye ni nabii. Unanielewa? Kwa lugha nyingine everybody here is a prophet. Hilo limekuwa gumu. Kwani jepesi ni lipi? Nikisema kila mtu amekuwa ni prophet ni gumu, kwani jepesi ni lipi? Pia kila mtu ni mchungaji, bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu la nani? Kwa pia hata wewe pia ni kuhani. Sasa hapo ndio unawakamata wale watu ambao wanasema hakuna nyakati hizi huduma ya kinabii. Napiga kweli kweli. Hapo unawakamata wale watu wanasema hakuna huduma ya kinabii kwa sababu sasa hivi Biblia imeandikwa katika kitabu cha Ufunuo, ile roho ya unabii ya Yesu Kristo iko ndani yetu, hata roho ya kikuhani nayo iko ndani yetu. Kwa ukipiga huko ujue na huko. Sasa tunatofautiana level. Sema tunatofautiana level. Everybody ni prophet, lakini we are differ in terms of level. Tunatofautiana katika level. Everybody ni priest, kila mtu ni kuhani, but we differ katika level. Tunatofautiana katika nini? Katika level. We ni kuhani katika level ipi? We ni nabii katika level ipi? We ni nabii ila sio nabii kama huduma. We ni kuhani lakini sio kuhani kama huduma. Kila mtu ni mwinjilisti. Biblia imesema mkawafanye mataifa kuwa nani? Kwani hiyo ni kazi ya nani? Kwa maana yake kila mtu ni mwinjilisti, lakini mwinjilisti katika which level? Kwa levuka kidogo, usikae kwenye mtazamo ambao ni duni kidogo, ambao watu wengi wametazamishwa kwamba nyakati hizi hakuna huduma za mitume na manabii, kwamba ni huduma zinazotakiwa ziwe chini ya mchungaji. Wapi Biblia imesema nabii awe chini ya mchungaji? Wapi Biblia imesema mtume awe chini ya mchungaji? Alafu chuma unoa chuma.
Huwezi kuzaa watu ambao hicho kitu wewe huna. Huwezi kuzaa watu ambao hicho kitu huna unless otherwise tu iwepo grace ya Mungu. That's why katika Biblia, katika Agano la Kale utaona nyakati zile kulikuwepo na nini? Kulikuwepo na vyuo vya manabii. Manabii walikuwa wanawatengeneza watu kuwa manabii, sio mchungaji alitengeneza watu kuwa manabii. Mitume wakina Paulo walitengeneza wenzao wakina Timotheo, wakina Tito kuwa nani? Kuwa mitume. Sema amina. Chukua hilo nalo litakusaidia. Nisiende huko maana sio sehemu niliyokuwa natakiwa niende. Zaidi ambacho tunakiangalia ni kwamba kuna kilicho ndani mwako ambacho kizazi chako bado hawajakiona. Nataka ili neno liumbike ndani yako. Nataka maneno haya yaumbike ndani yako. Kila siku uwe mtu wa kudai future yako. Kila siku uwe mtu wa kudai kesho yako. Sasa kama unaandika, andika. Ukuaji mzuri wa mimba iliyo ndani ya mama, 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 ukuaji mzuri wa mimba iliyo ndani ya mama hutegemeana na chakula anachokula. Ukuaji mzuri wa mimba iliyo ndani ya mama, ukuaji mzuri wa mimba iliyo ndani ya mama hutegemeana na chakula anachokula, hutegemeana na chakula anachokula, hutegemeana na chakula anachokula. Hata mpaka hatua ya kujifungua, utaona ili afanikiwe kujifungua vizuri itategemeana na chakula anachokula. Utaona ni nyakati ambazo mama anapoenda kliniki kuna check up anazifanya na wale madaktari, wale wataalamu wa afya, kuna vyakula wanamwambia uwe unakula hiki, hiki acha hiki, punguza hiki. Kwa nini? Wanaelewa kwamba mtoto aliyeko ndani tumboni itategemeana kutoka kwake vizuri na chakula atakachokuwa anakula. Ukimess up tu kwenye hilo eneo utashangaa either mama wakati wa kujifungua amefariki. Kwa nini amefariki? Alipungukiwa damu. Mtoto mwingine wakati wa kutoka utakuta kuna vitu vingine haviko balanced. Kwa nini haviko balanced? Kwa sababu kuna aina ya vyakula alivyovikosa. Kwa ukuaji wa huyo mtoto, ili aendelee kukua vizuri, kama ni kinene kiendelee kunenepa zaidi, lakini kama pia ana umbo lile la Kinyakyusa la kuto kunenepa, basi pia akae vile vile, lakini awe na afya. Maana upo wembamba ambao ni wa afya na uko wembamba ambao ni ukosefu wa balanced diet. Sasa hekima hiyo hiyo, narudia tena, sasa hekima hiyo hiyo, sasa hekima hiyo hiyo iko pia kwa mtakatifu. Hekima hiyo hiyo iko pia kwa mtakatifu. Hekima hiyo hiyo ipo pia kwa mtakatifu. Hekima hiyo hiyo iko pia kwa mtakatifu. Libo shatarabakoteriabosi tirimakata yabo shatapa vititi. Hekima hiyo hiyo iko pia kwa mtakatifu. Kama hatafanikiwa kupata a full balanced diet, kama mtakatifu hatafanikiwa kupata a full balanced diet, kuna vitu atavikosa. Kuna vitu atavikosa. Kama huyu mtakatifu atakosa kupata full balanced diet, kuna vitu atavikosa. Vipi hivyo? Hivi hivi ambavyo umesoma kwenye Kolosai ile 1:26 anaposema ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri, jinsi ulivyo utajiri, jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii. Kumbe siri ya Mungu ni utajiri usio wa kawaida. Mtu wa kiroho mtakatifu Ama atakosa aina fulani ya mafundisho. Atanena sana kwa lugha, lakini he will be au she will be poor and poor and poor. Atanena sana kwa lugha, lakini unashangaa hataona mabadiliko kwenye maisha yake. Listen, usije ukasahau hili. Imani huja kwa kusikia, na imani ni mkono wa kupokelea vitu kutoka kwa Mungu. Maana yake kile ulichokisikia ndio mkono wa kuvuta utajiri, ndio mkono wa kuvuta mafanikio, ndio mkono wa kuvuta kila jambo au kila neno lililo jema katika ufalme wa Mungu. Kama utamiss aina fulani ya sauti, maana yake utakosa mkono. Maana yake kuna watu rapezita pa everything that you get, chochote unachokipata au kikipokea, tunapokeleaga mikono. Narudia tena, chochote ambacho unakipata unakipata kwa kutumia mikono, na Mungu anabarikigi mikono na tunapokelea kupitia mikono. Sasa kwenye spiritual realm, katika masuala ya kiroho, mikono au mkono ni faith, mkono au mikono ni imani. Na imani ni nini? Imani ni yale unayoyasikia kila siku. Yale unayoyasikia kila siku ndiyo ambayo yanakufanya uwe vile ulivyo, ndiyo ambayo yanaweza kukufanya uwe unapiga hatua za kwenda mbele au za kurudi nyuma, yale unayoyasikia kila siku. Na ndio maana mara nyingi namwambiaga Mungu, naomba katika hekima hii uliyoweka ndani yangu nipate hata watu wachache wanaoweza kunisikia, sio kusikiliza. Nipate hata watu wachache wanaoweza kusikia, because I'm sure, kwa sababu ni neno litokalo juu. Maandiko yanasema hakuna neno litakalotoka kutoka juu likashindwa kutimiza mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kitabu gani? Angalia ile Isaya, mstari ule, Isaya 55, Isaya ngapi? Isaya 55, Isaya 55, Isaya 55 na ule mstari wa 10, kuanzia mstari wa 10 anasema hivi, anasema hivi: maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. 11 Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Litafanikiwa katika yale mambo niliyolituma. Bwana Yesu asifiwe. Niwaibie siri kidogo. Ninapokuja kukufundisha, mtu mmoja juzi nikaa namchekesha, nikaa namwambia hivi, unaelewa watu miongoni mwa watu waoga kuja kuhubiri na mimi ni mmoja wapo. Sasa hakuelewa kwa sababu anaona mchungaji mbona kama vile amechangamka. Nikamwambia mmoja, yani kati ya watu wahubiri waoga kwenye kwenda kuhubiri madhabahuni, basi na mimi ni miongoni mwao. Unafikiri uoga unakuja kwa nini? Uoga unakuja kwa sababu kuna vitu nilivikataa. Kwenda kwenye madhabahu kuwaambia watu Mungu amenituma wakati hajanituma. Kwenda kuwaambia watu ya kwamba hili ni neno la Mungu wakati yanaweza kawa ni maandiko ya Mungu lakini lisiwe neno la Mungu. Unaweza ukafundisha maandiko ya Mungu lakini lisiwe neno la Mungu. Kuna utofauti wa maandiko ya Mungu na neno la Mungu. Maandiko hata mganga au mchawi anaweza akatumia Biblia, akatumia maandiko, ila sio the word rhema, yani neno lililofunuliwa, yani neno la wakati. Neno la wakati ni lile neno ambalo you ask to God, unamuuliza Mungu, kwa sababu these people sio wa kwangu, ni wako Mungu. Na kwenda kwenye madhabahu nikanene nao neno lipi? Leo penyewe hapa nimefurukuta kweli kweli. Sasa sio kwamba mafundisho sina, sio kwamba masomo sina, ninayo mengi, lakini ninayo mengi ya wakati upi na kwa watu wepi.
Unayo mafundisho mengi, unayo masomo mengi, lakini hayo masomo mengi ni kwa wakati upi na kwa watu wepi? Kwa unajikuta unajipinda, unaona saa 10, mbona bado Mungu unipi? Saa ngapi? Unatamani tu waombaji waendelee kuomba. Kwa nini? Kwa sababu si kwamba una vya kwenda kuwafundisha, ila sina vya kwenda kuwafundisha ambavyo Mungu amenituma. Vya kuwafundisha siwezi kukosa, lakini vya kuwafundisha ambavyo Mungu amenituma huwa vina kazi kubwa sana kuvitafuta. Sasa kama vina kazi kubwa kuvitafuta, ninapofanikiwa kuvipata, ndio maana namwambiaga Mungu, katika haya ambayo unanihenyesha kuyapata, katika haya ambayo ninajitahidi nikuombe. Muda mwingine unaomba utalala flati, unaona ni kama vile somo sio lenyewe, unapangua, unamwambia Baba inaonekana hili sio lenyewe, unaomba tena na tena. Then unapokuja kwa watu wanapolipokea katika hali ya kawaida, sometimes you get pain. Kwa sijaelewa, maana tunatofautiana wito wa sisi watumishi wa Mungu. Others they come to the pulpit and preach anything. Wengine wanakuja kwenye madhabahu na wanaweza kaongea chochote, but not me. Na hapo ndipo ambapo ugumu unakuja. Na hapo ndipo ambapo mimi ninakithamini sana ambacho Mungu ananipa ninapowafundisha watu. Sio tu nakithamini, ninakuwa na imani nacho sana kwamba kama Mungu atanipa watu wachache ambao watadaka na watakuwa wakidaka kila siku yale ambayo Mungu anakuwa amewaachilia, they will never be the same. Hawezi wakawa vile vile. Kila siku wanaweza wakawa ni watu wa mabadiliko. Kila siku wanaweza wakawa ni watu wa miracle when they hear the word of God. Kwa sababu ndivyo Biblia inavyosema, ili neno halitarudi bure. Kwa nini wewe kila siku unalisikia neno la Mungu unakuwa vile vile? Kataa. Na ndio maana anza kujiaminisha wewe mwenyewe ya kwamba kila siku nilipopokea neno au maarifa ya Mungu, mimi siko vile vile. Kuna sehemu nakwenda, kuna hatua napiga, siko vile vile. Hauwezi ukawa vile vile. Yaani ulikuwepo Jumapili, leo umenisikia, mwingine leo hayupo, kesho atakuwepo, mtakutana naye Alhamisi. Anza kujiumbia imani wewe mwenyewe, anza kuamini hayo wewe mwenyewe ya kwamba mimi siko vile vile. Mimi siko vile vile. Haleluya. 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 Tulikuwa kwenye ufananisho kwamba mimba au mtoto anapokuwa tumboni, kama kuna aina fulani ya vyakula atavikosa, ukuaji wake katika lile tumbo la mama, hata akija kuzaliwa anaweza akazaliwa kwa shida. Hali kadhalika hata mtoto wa kiroho hivyo hivyo, kama kuna vitu fulani atavikosa, ujue kuna utajiri fulani wa kiungu ataukosa. Mafundisho, neno la Mungu, anapopata neema ya kulisikia kila siku, hicho ndicho chakula ambacho kinafanya sasa kile kilicho ndani kisikae huko ndani, kitoke nje. Lakini si tu kitoke katika hali ya kawaida, kitoke kikiwa kikufuru. Si unaelewa hapa? Twende kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 13. Mathayo sura ile ya 13. Mathayo sura ile ya 13. Sema mimi sio wa jana. Mimi ni mpya kila siku. Mimi ni mpya kila siku. Kwa sababu napokea vitu vinavyonifanya niwe mpya kila siku. Oh. Angalia kitabu kile cha mstari kuanzia wa 51 sasa. Anasema Yesu aliwauliza, mnayafahamu hayo yote? Wakamwambia naam. Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni, kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni Amefanana na mtu mwenye nyumba, amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina ya vitu vipya na vya kale. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni, kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni. Wewe na wewe ni mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni. Mtakatifu ni sawa na mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni. Sasa anasema hivi, huyu mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni ndani yake kuna vitu vipya na vya kale. Kwa hiyo kumbe mtu yoyote baada ya kuokoka, yani mtakatifu, ndani yake kuna vitu vipya na vya kale. Ili afanikiwe kutoa vitu, anaposema vitu vya kale ni ile hali yako ya kila siku ya maisha. Ni ile hali yako ya kila siku ya maisha. Ni ile hali yako ya kila siku ya maisha. Ni ile hali yako ya kila siku ya maisha. Yaani wewe kuwa na maisha ambayo hayabadiliki. Kila mwaka ni kuongeza namba za miaka na kusherekea. Mwaka 2023, mwaka 2026, uko vile vile unasherekea tu miaka. Nilikwambia wakati fulani lazima ukasirike kama ni muombaji, omba vizuri kwenye hayo maeneo. Mungu hayuko interested na wewe kuongeza numbers of years. Mungu hayuko interested na wewe kuongeza miaka. Ndio maana taifa la Israeli aliwakasirikia miaka waliokaa utumwani miaka 430. Alipowatoa kwenye huo utumwa, Biblia inasema kwamba akaamua afute ile miaka yao. Baada ya kukombolewa ndio akaanza kuhesabu miaka yao. Mungu anapenda kuhesabu miaka ya baraka. Mungu anapenda kuhesabu miaka ya mafanikio. Wafundisheni hata wale wengine ambao wanakuwa wanasherehekea hizi sherehe za watoto wao happy birthday. Umfundishe mtoto wako kitu chema hata katika hizo sherehe. Hiyo miaka ambayo imefika mitano mingapi, ni miaka unasherehekea wema wa Mungu au ubaya? Kwa sababu kama unasherehekea uovu unaoufanya katika hiyo miaka, maana yake unajipalilia kifo na mauti. Usisherehekee birthday party katika uovu. Ni vizuri kwa yule mtu mwenye hekima, anaweza akatumia muda kadhaa hata wa kuomba toba, kujiombea toba katika mazingira ya uovu ambayo yamkini ametenda uovu katika miaka au kipindi kilichopita cha miaka, na akamwambia Mungu, nisaidie sasa katika miaka inayofuata, nipe neema ya kuishi maisha matakatifu, maana ni wewe Mungu unayefurahishwa na miaka ya watenda mema. Ni wewe Mungu unayefurahishwa na miaka ya watu ambao wanafanya mapenzi yako wakiwa hapa duniani. Mungu sio Mungu wa kufurahia miaka ya machukizo ya watu. Sema amina. Sema amina. Wewe ambaye unapata hizi elimu, wafundishe hata wengine kwenye mitandao ya kijamii huko. Mtu mwingine anaona ndio siku ya kufanya uovu. Na utaona asilimia kubwa ya watu wengi hakuna kumbukizi lolote la kiungu kwenye hizo sherehe. Mtoto naye amefundishwa hivyo hivyo, anajua tu kununuliwa keki, anakumbusha keki tu, yaani ufahamu wake ni kukumbusha mama keki, mama keki, sherehe yangu keki. Hebu tuwafunde watoto wetu vizuri. Hata kwenye Sunday school, walimu wa Sunday school, walimu wa watoto, wafundisheni hizi hekima. Watoto wana ufahamu mzuri sana wa kucapture vitu. Wafundisheni katika kuyajua mapenzi ya Mungu na kutenda yaliyo haki. Msiifanye dunia ikaingia mpaka kwa watoto. Watoto wanajikuta sasa hivi kuna mambo mengi yaliyo kwenye dunia yameingia ndani ya kanisa, na kanisa nalo limeingia kwenye ushabiki. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Elimu ya ufalme wa mbinguni anafananishwa na ule mwandishi ambaye ndani yake alikuwa na vitu vya kale na vitu vipya. Ndani yako kuna vitu vya kale na vipya. Unaweza ukaamua wewe unatoa vitu gani. Unawezeje kutoa vipya? Ni pale ambapo sasa unatembea katika mtazamo huu wa mafundisho haya ambayo umeendelea kuyasikia. Kila siku mimi ni mpya. Unadai upya wako. Nipe riziki yangu dunia, ulimwengu nipe riziki yangu.
Ya kila siku. Biblia inasema siku kwa siku. Maana yake siku kwa siku kuna kitu chako kizuri. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Angalia kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 2. Kwa kwenye kitabu hicho cha Mathayo sura hiyo ya 13 51 mpaka 52, maana yake hizi ni mimba ambazo ziko ndani ya mtakatifu. Sema amina. Kwa hiyo mtu kulingana na chakula anachopewa anaweza akajikuta anatoa vitu vipya au vya kale. Maana anasema ndani yake kuna hazina ya vitu vipya au vya kale. Sasa itategemeana sasa yeye huyu jamaa atakuwa anatoa mimba zipi. Kwa unaweza kuona fyatua mimba za watoto ambao haukutakiwa kutoa. Sema amina. Kwa nini unatoa mimba za watoto ambao haukutakiwa kutoa? Kwa sababu ya kukosa mafundisho. Unajikuta unatoa mimba ambazo wewe hukutakiwa kutoa. Unatoa mimba virema. Sema amina. Unatoa mimba nini? Virema. Unatoa utajiri lakini sio utajiri ule furu. Unatoa labda ni namna ya kumtumikia Mungu lakini sio namna ya kumtumikia Mungu furu. Maana yake unatoa mimba kirema. Unaweza kuwa unatoa mimba au unatoa watoto kirema. Sema amina. Nadhani hakuna mimba kirema ila wapo watoto kirema. Petro wa kwanza sura ile ya 2 na ule mstari wa 2. Biblia inasema Petro wa kwanza, kama watoto wachanga walivyozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili. Yatamanini maziwa ya akili. Sema maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Ili kwa hayo mpate kukuria wokovu. Ikiwa mmeonja ya kuwa Bwana ni mwema na fadhili zake, mweneneni yeye. Soma tena we mwenyewe Wakorinto wa pili 5 mstari ule wa 17. Wakorinto wa pili 5:17 nadhani. Yes, soma hapo. Twende tuunganishe hayo maandiko utaelewa vizuri zaidi. 5:17. Twende hapo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hapo hapo, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamefanya nini? Tazama amekuwa mapya. Nimeyachukua maandiko haya mawili, utaelewa vizuri huko nakoelekea. Hilo la Wakorinto huwa linachanganya. Mtu anasema nikishaokoka mimi nimeokoka, ya kale yamepita, yamekuwa mapya, tazama yamekuwa mapya, kila kitu changu kimekuwa kipya. Watumishi waongo wanaosema deliverance, si kufunguliwa, hakuna kufunguliwa. Nimeokoka mimi, nimeokoka, tazama yamekuwa mapya. Tazama yamekuwa nini? Mapya. Sasa unatakiwa unajikosoe mwenyewe, yamekuwa mapya, wewe unayaona yamekuwa mapya. Okay, sawa, yamekuwa mapya, wewe unayaona yamekuwa mapya. Sasa ni kipi ambacho kinakuwa kipya? Ni kipi kinachokuwa kipya? Ni kipi kinachokuwa kipya? Ni roho yako wewe. Yaani ukiokoka, roho yako wewe ndio imekuwa mpya. Vitabu vya Sunday school vile tulivyovisoma, kuna lilo, kuna mapicha fulani mtu anapokuwa upande wa shetani, mapicha masimba, si wanyama hatari hatari. Unapookoka ile picha inaondoka, ndio inakuja picha nyingine. Hicho ndicho ambacho anazungumza Paulo. Sema amina. Hicho ndicho anachozungumza Paulo. Sasa Unapotaka uanze kuingizwa katika mafanikio ya kuwa mrithi wa ahadi za Mungu, unahitaji maziwa. Maana yake unaanza kulishwa sasa. Baadaye unatoka kwenye kulishwa maziwa, unaanza chakula kigumu. Biblia inazungumza chakula kigumu. Kwa hiyo unaanza kulishwa chakula kigumu. Utalishwa chakula kigumu, chakula kigumu, chakula kigumu. Baadaye utakuwa mtu mzima. Ukishakuwa mtu mzima kiroho sasa, ndio unaingizwa kwenye kuwa mrithi wa vitu vya kiroho. Ndio unaingizwa kwenye kuwa mrithi wa vitu vya kimbingu. Si unanielewa? Si unanielewa? Mathayo hiyo uliyosoma, twende taratibu. Mathayo iliyosoma 13:51 mpaka 52 anazungumza ufalme wa mbinguni unafananishwa na yule mwandishi ambaye una yule mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni, ambaye katika nyumba yake huyo mwandishi mna vitu vya kale na vitu vipya. Ukishaokoka wewe ndani ya nyumba yako kuna vitu vya kale na vitu vipya. Full stop. Ni kweli umeshakuwa kiumbe kipya kwa sababu Yesu akija leo unaenda mbinguni. Kuna namna mbalimbali za kwenda mbinguni. Na ni uchaguzi, unaweza ukaamua. Kuna kwenda mbinguni ukiwa pua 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 kama Lazaro, mpaka unaweza ukakosa mpaka na sehemu ya kulala, mpaka ukalale kwenye kifua cha mtu. Kuna staili hiyo pia ya kwenda mbinguni. Kila andiko, kila picha ya maandiko yanavyoonyesha kuna maana yake. Ibrahimu alilala kifuani pa nani? Ibrahimu alilala kifuani pa nani? Maana hilo lingine umeliona ni gumu. Sasa jepesi ni lipi? Ibrahimu alilala kifuani kwa nani? Yeye Ibrahimu alilala kifuani kwa nani? Kwa nini Lazaro yeye aje alale kifuani kwa Ibrahimu? Yeye Ibrahimu alilala kifuani kwa nani? Sasa kuna uchaguzi wa namna ya kwenda mbinguni. Ya kale yamekuwa yamepita, sijui yamekuwa mapya, roho yako imekuwa mpya. Swala la kuingizwa kwenye kuwa mrithi wa vitu vya kimbingu inahitaji maarifa ya kimbingu. Kwa kadri unavyozidi kukua ndivyo ambavyo utafika kwenye level ya kwamba umefanyika kuwa mrithi, baadaye utakabidhiwa mali zako. Uelewi? Angalia Galatia sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Wa Galatia sura ya 4, Galatia sura ya ile ya 4 na ule mstari wa kwanza. Ndiyo.
Lakini nasema ya kuwa mrithi
Lakini nasema ya kuwa mrithi mlokole
wakati wote awapo mtoto,
wakati wowote awapo mtoto ndio kinalishwa maziwa sasa. Kinakunywa maziwa ili atilisi kisiwe na kifadulo, kiendelee kukua. Baadaye kitoke kwenye maziwa aanze kula ugali wa mtu mzima.
hana tofauti na
Hana tofauti huyo mrithi huyo, hana tofauti na mtumwa.
angawa ni bwana,
Angawa au ingawa ni bwana. Bwana, the meaning of the word Bwana maana yake Adonai, na maana ya neno Adonai maana yake miliki.
bwana wa
Bwana wa vitu vyote. Ukishaokoka wewe umefanyika kuwa bwana wa vitu vyote, lakini kwa sababu ni litoto, what next?
bali yu chini
Uko chini ya mawakala na watunzaji. Kuna watu watakutunzia vitu vyako kwa sababu wewe ni mtoto bado. Ni kweli ni kiumbe kipya, wewe ni kiumbe kipya, ila ni litoto. Kuna watu watatunza vitu vyako, kuna watu watatunza mali zako. Unaposikia mafundisho kama haya sasa, ndio hao waliotunza wanaachia, hao walioshika vitu vyako wanaviachia, kwa sababu umesikia neno la imani, ambayo imani ni mkono wa kupokelea vitu kutoka kwa Mungu. Sasa hivi manake una sehemu, hata hivyo vitu ukivipokea una sehemu ya kwenda kuvitunza. Kwani wanaoaga anaoa kila mtu? Anaoa mtu ambaye ana sehemu ya kwenda kumweka mke. Huwezi kuoa mke alafu unaenda kumwoa wapi? Lazima uwe basi hata na kageto, hata kama nikakupanga, lazima uwe una sehemu ya kwenda kumweka. Mungu hawezi kukupa kitu ikawa bado wewe hauna sehemu ya kwenda kukiweka hicho kitu. Endelea kusoma.
hata wakati uliokwisha
Hata wakati uliokwisha kuamriwa na Baba, kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukimilikishwa
kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukimilikishwa na kawaida za kwanza za dunia.
na kawaida za kwanza za dunia, kawaida za kwanza za dunia.
Mstari wa 2.
Hata ulipowadia utimilifu wa
Hata ulipowadia utimilifu. Huyu mtoto sasa ameendelea kulishwa vyakula kila siku, anapokeaga. Sasa acha wale wanaopokea alafu wanatupa vyakula kama hivi tunavyopokea. Ameendelea kupokea vyakula vya kiroho, ameendelea kupokea mafundisho, amepokea. Anapopokea anakuwa. Nathan kabla hajaja hapa alikuwa hajajazwa Roho Mtakatifu, alikuwa hajaokoka, alikuwa anafanya biashara mbaya za kuuza bangi. Sema amina. Alikuwa na tusichana. Sema amina. Sema amina. Alipoanza kufundishwa akaanza kubadilika, akaanza kuona maisha ya kuwa na tusichana sio maisha, maisha ya kuuza bangi sio maisha. Kwa kila siku anaposikia yale maneno yakaanza kumbadilisha, yanambadilisha siku kwa siku. Yalipokuwa yanambadilisha, maana yake yanamuhamisha. Sikiliza, maisha ya dhambi kuna maeneo huwa unapelekwa ulimwengu wa roho. Unaposikia neno la Mungu, kazi ya neno la Mungu linakuita come, come, come. Kwa aliposikia la kwanza likamuita akasogelea, aliposikia la pili likamuita akasogelea, aliposikia la tatu likamuita akasogelea. Baadaye akaanza kuona hatua za maisha ya wokovu.
Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe wale walio chini ya sheria, ili tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Ndio. Ndio. Ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa utoke kwenye utoto uwe nani? Mtoto sio mrithi. Hata kama ni mrithi, mali zake zinakuwa chini ya watunzaji na mawakili. Ila wanaorithi vitu vya baba zao. Leo mtoto kama huyu hapa akatokea mama yake amefariki au baba yake amefariki, mali zake inakaa ile kamati ya urithi na vitu gani, wanapanga kwamba we mjomba sijui na we nani ndio mtakuwa mnatunza mali za huyu mtoto mpaka atakapokuja kuwa nani mkubwa mwenye akili. Sasa zipo akili za kiroho. Kuna wakati hunaga akili na ndio maana upewage mali zako, kama ilivyo katika hali ya kawaida ya wazazi wanapokuwa wamefariki, yule mtoto aliyeachwa hata kabidhiwa zile mali, hata kabidhiwa magari, kwa sababu hata kwenda kwenye ATM hawezi kwenda. Kuna watoto waliopo ulimwengu wa roho, wa kiroho, yani wa Kristo, hata kama wana ATM, hata kwenye ATM hawazijui, hata benki hawajui. Mungu anawaacha waendelee kulelewa, waendelee kukuzwa mpaka ifike hatua wakujue na mjini. Kupo mjini, nikwambie, kupo mjini ulimwengu wa roho. Mjini ni maeneo yenye vitu vizuri vizuri. Sasa mpaka wewe na akili vizuri ikae sawa, ili hata ukimtuma Kariakoo asipotee. Ukifika huo wakati Mungu anaanza kuachilia vitu vyako. Elimu hiyo ikusaidie basi. Usifikiri wale watu wanakosea, wanajua kabisa ameachiwa baba yake aliacha magari 5, 6, 7, mtoto ana miaka 2. Watatunza mali wale wakina nani wengine watashika. Wanasubiria miaka, hawasubirii miaka, wanasubiria akili. Wewe unafikiri wanasubiri mpaka afike 18? Anaweza kaa 18 alafu akaa kichaa. Unafikiri watampa? Issue sio kufikisha miaka, issue ni akili. Maarifa ya neno la Mungu yanapoachiliwa kwetu yanaachilia ufahamu. Ule ufahamu sasa ndio ambao unatufanya sasa kwamba oh, okay, shetani ulichukua vitu vya kwangu, lete sasa, nimeshakuwa bigi. Nimeshakuwa mbigi sasa, lete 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 lete. Tena usemi nini? Umewahi kumuona mtoto ameambiwa baba yako ana magari sio vitu gani? Ana lete lete lete. Na kula mboga za majani, kumbe vitu vyangu vipi? Na hali kadhalika hata ulimwengu wa roho. Kuna wakati tunaposikia mafundisho fulani yanatufanya kuwa vichaa. Kwa nini? Kwa sababu tunakuwa tumepewa akili. Yanatufanya tuwe vichaa kwamba no, kumbe maisha yangu ni haya. Na utashangaa unapozidi kupiga hatua hizo za kiroho, unashangaa kuna vitu vinabadilika kwenye maisha yako. Sema amina. Sema na mimi lazima nibadilike, maana maarifa haya ninayoyapokea yananifanya niyajue maeneo mbalimbali yaliyopo ulimwengu wa roho. Kuna mahali panaitwa mjini penye vitu vizuri, sikupajua hapo kale, lakini kwa maneno haya, lakini kwa maarifa haya naona nakwenda mjini, naona nakwenda kuchukua vitu vizuri mahali pasiri palipoficha vitu vyangu, na kwenda kuchukua nami katika jina la Yesu Kristo. Hakuna atakayeshika, hakuna atakayekalia mali zangu, hakuna atakayekalia maisha yangu ya kiroho, hakuna atakayekalia iwe huduma yangu, hakuna atakayekalia wawe ni watoto wangu, kwa jina la Yesu Kristo.
Ripa sekretari ya Bakota. Unaona hata hivi kama watoto wako walikuwa wanasherehekea birthday party kijinga, utaona baada ya maarifa haya wataanza kusherehekea birthday party tofauti. Na wakianza kusherehekea birthday party tofauti, wataanza kupokea matokeo ambayo walikuwa hawapokei. Mara kwanza walikuwa hawapokei kwa sababu ilikuwa ni mitoto. Sikiliza, napozungumza utoto nazungumza utoto katika akili. Kwa hiyo utashangaa kuna urithi wataanza kupokea baada ya haya maarifa. Na kuna vitu walikuwa hawapokei na mali zao zilikuwa chini ya watunzaji kwa sababu walikosa akili, walikosa maarifa, vitu vyao vikashikiliwa na watu wengine. Lakini kuanzia sasa utaona kuna vitu vitaanza kubadilika. Ukimzoeza mtoto wako miaka miwili mitatu, ukamfundisha anapokaribia katika miaka yake ya kusherekea vitu gani vya msingi anavyotakiwa avikumbuke, ukimfundisha vizuri, na ninyi walimu wa watoto wafundisheni vitu hivyo, wasitusumbue watoto, wasitusumbue kutudai wazazi keki, wasitusumbue kutudai wazazi keki. Kama keki tutawapa, liwe ni jambo la ziada, lakini kiada sio ni hivi, ni sawa. Kiada liwe ni neno la Mungu, maarifa sahihi. Kwa nini wewe umefikisha hiyo miaka? Umemfanyia nini Mungu? Fundisheni hivyo watoto. Umemfanyia nini Mungu? Miaka inayofuata unataka Mungu afanye nini na wewe? Unadai kitu gani katika mwaka unaofuata? Unataka kitu gani kitendeke, kitokee kwenye maisha yako? Wafundisheni hivyo watoto. Na kuanzia leo naagiza. Na wewe mwingine ambaye unasikiza maarifa hayo, unaweza uka-apply sehemu yoyote ile. Mimi nayazungumza hapa ndipo, ni hapa ninapofundishia. Unaweza uka-apply sehemu yoyote ile. Mtoto wako mfanyie sherehe, lakini ni sherehe ambayo anza kumuingizia hii imani taratibu. Muombeshe toba, kama alikosea muombeshe toba. Alafu hapo hapo muingizie awe na dream za huo mwaka unaofuata, atamfanyia nini Mungu, aweke naye nadhiri. Nitamtumikia Mungu naye Mungu ataniondolea ugonjwa, ataondoa ugonjwa katikati yenu. Maana yake ili aendelee kuwa mzima, huyo naye mtoto anahitaji amtumikie Mungu. Fundisheni hivyo, awe na miaka yenye heri. Twende Isaya 30 mstari wa 20.
Na ingawa Bwana atawaficha kwenye shida na maji ya masika, lakini walimu wako hawatafichwa tena,
Walimu wako hawatafichwa tena.
ila macho yako
Walimu wako, sema walimu wangu hawatafichwa tena. Hawatafichwa neno la maarifa. Hawatafichwa neno la kunifungua. Hawatafichwa neno la kunifungua. Hawatafichwa neno la kunifungua. Hawatafichwa chakula cha kiroho kitakachonifanya nikue kila siku, kitakachonifanya niendelee kubadilika kila siku, katika jina la Yesu Kristo. Mungu ninakushukuru, maana mahali hapa ni mahali sahihi ambapo kila siku ninajifunza neno lako, ninajifunza neno lako, na kila siku ninapojifunza, na kila siku ninapojifunza linanipa hatua nyingine, linanipa hatua nyingine, linanipa hatua nyingine, linaniweka mahali, linaniweka mahali, linaniweka mahali ambapo watakuja watu mbalimbali, kama ambavyo Yesu walikuja mamajusi na watu mbalimbali kumletea zawadi, kumletea manemane, kumletea dhahabu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na mimi hivyo hivyo, na mimi hivyo hivyo, kwa kusikia neno hili, kuna mahali linanipeleka, kuna mahali linanipeleka, mahali penye dhahabu yangu, mahali penye manemane yangu, Mahali ambapo nakwenda kukutanishwa na watu wanaokwenda kuniletea dhahabu, wanaokwenda kuniletea manemane, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wanakwenda kuniletea, wanaleta manemane, wanaleta dhahabu, wanaleta vito vya thamani, wanaleta kwa jina la Yesu Kristo. Kila mkono uliokuwa ukizuia unakwenda kuachia. Kila mkono uliokuwa ukizuia unakwenda kuachia katika jina la Yesu. Maana kwa neno hili nimeinuliwa mahali pa juu sana, nimeinuliwa mahali pa juu sana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna atakayekaa juu yangu, hakuna atakayenizuia, hakuna atakayenizuia kuyaendea malango yangu, hakuna kuzuia.